Vile tutakaa ikiwa Waturkana, wamama wa Turkana, tumekaa tumejua jinsi hii ndio natakana tukae ili tujisaidike.
Kwa majina ni Immaculate Nakeru kutoka California. Kwa hii training yetu ya HME ambayo imeanza Jumatano hadi leo siku ya mwisho, tumejifunza mengi.
Sekale Mekwi, Project Officer, Climate Smart Agriculture and Livelihood Support, HME Aito.
Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji popote mahali ulipo unapotufuatilia. Hii ni Dira Kamili ya Jamii TV na Jamii Radio. Taarifa tulizokuandalia: mafunzo yaliyokuwa yameandaliwa na shirika la HME Eito kwa ajili ya wazee kati ya miaka 60 na kusonga mbele yamekamilika. Mafunzo hayo yaliyowaleta kujifunza namna kilimo kinavyoendeshwa kama biashara.
My name is Jeremiah Sinyen, working for Blessed Community Empowerment Organization, at the same time as a trainer. So this week we had a training with HME Aito, and we train their members on business skills concerning income generating activities. So we started on day one. The training has been for 3 days. Day one, we train them about how they can start their business, how can identify the suitable areas for their businesses, and we shared several things, and also we shared about group formation. How are they going to form their groups, because most of them, in fact all of them, no one is registered in any group. So our intention is after them getting these skills that we have trained them, they are now able to register themselves as a group. And in a group, they can do several things. They can save in that group. They can also take loans either from their groups, from circles, from government institution like Trade, WEF, Youth Enterprises, so that to better their life. And it is
Ya 20 hao waliopokea mafunzo kwa ajili ya kuwafunza wengine 40 katika vijiji wanakotoka. Aidha, wamepongeza sana shirika la HME Eito. Wamesema kutoa mafunzo hayo si jambo rahisi, bali wanazidi kujivunia. Huyu hapa akizungumza.
Kwa majina ni Immaculate Nakeru kutoka California. Kwa hii training yetu ya HME ambayo imeanza Jumatano hadi leo siku ya mwisho, tumejifunza mengi. Kwanza kabisa tumefunzwa kuhusu kukaa na wamama wazee kuanzia miaka 60 kuendelea kule nyumbani, na pia tumefunzwa mambo ya kilimo ya biashara mbalimbali ili tuweze kusaidika kwa hii kaunti yetu ya Turkana, tuweze kupanua biashara zetu ili tuweze kusaidika hapa tukiwa kwa hii kaunti yetu ya Turkana.
Wazazi walengwa katika kilimo hiki ambacho ni kilimo biashara, aidha wameonyesha furaha kubwa zaidi kutokana na mafunzo waliyoyapokea. Wamesema mafunzo haya kupitia shirika la HME Eito wameweza kujifunza mengi zaidi. Hawa ni baadhi yao kwa kauli wakinena.
Kwa majina ni Lojau Kiyonga Todi. Nimefurahi kwa siku ya leo. Ile tulianza hii training yetu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa leo. Tumejifunza maneno ya baraka. Tumejifunza maneno yale sijawahi jua vile tunajisaidia sisi wenyewe. Tumejifunza maneno ile atafungua akili ili ujue vile wewe mwenyewe utakaa, utaanza biashara yako, unalisha familia yako, unaendelesha biashara yako ili wengine ajifunze kwa hiyo biashara yako ile unafanya. Tumejifunza maneno mengi ile utachika hiyo biashara, utafuta wakosoma yako, unaongelesha kwa njia mzuri, unafuta makosoma yako kwa njia mzuri, unaweka kila kitu ile makosoma yako anataka kwa duka yako. Akikuja unaongelesha mzuri, unamembeleza mzuri, hata ile Hata ile atakuja akiwa na hasira, unambembeleza na moyo safi, utuliche, uongeleshe yeye, sio hivyo dada yangu, hivi na hivi, ili wewe upate kitu ya kujisaidia kwa hiyo duka yako. Tumejifunza maneno mengi, kwa maana kwa upande ya grupu pengine wengine hajawahi jua vile tutakaa ikiwa Waturkana, wamama wa Turkana, tumekaa tumejua jinsi hii ndio natakana tukae ili tujisaidike. Jinsi hii ndio tutakaa tufanye biashara yetu ili tusaidie watoto wetu wale anasoma. Jinsi tutasaidia wale yatima na wajane akikuja, patie kitu kidogo na kuomba Mungu na kuendelesha hiyo biashara yako mbele.
Wakati huo huo, aidha, mkurugenzi wa shirika la Ichami Eito upande wa ukulima na upanzi na kutazamia, aidha, amesema yuko mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wazee hawa wanafuatilia kilimo hicho nyumbani. Amesema kilimo biashara kitaweza kuwanusuru katika taabu wanayopitia miaka nenda rudi. Huyu hapa akihojiwa na runinga ya Radio Jamii.
Charles Ekale Mekwi, Project Officer, Climate Smart Agriculture and Livelihood Support, Echami Aito. Mkutano hii ya leo wana train ni ya trainer of trainers ya wale wamama wanafanya biashara ndogo ndogo Lodwar Township Ward, vijiji za Napetet, Natotol, Kakwanyang, Kawalase na Nakwamekwi. Baada ya huu mkutano watatumwa kufundisha wale wengine 40 walioko kwa ward ya Lodwar Township. Hawa wamama kila mtu ako na biashara yake, wamefundishwa na walimu wa social development officers na mwalimu wa Women in Entrepreneurship Development. Wao wamefundishwa mbinu za kufanya biashara mbalimbali mjini Lodwar. Kuanzia leo sasa wao wanaenda kufundisha wengine jinsi ya kukuza biashara zao. Mwaka kesho watapewa kila mtu booster, yani seed capital, pesa ya kuongezea biashara zao ndogo ndogo. Biashara zao ni kama vile chakula, sukari, unga. Kuna wale wanauza tobacco, kuna wale wanauza maziwa, kuna wale wanauza nafaka kama vile mboga, kuna wale wanatengeneza sambusa na biashara zingine ndogo ndogo.
Sawa. Mwalimu aliyekuwa akiwafunza aidha ameweza kuwapongeza kwa kuwa wanafunzi watiifu mno. Amesema hili litawatia moyo wao.
These women to better their future, because they have promised them that if they are going to be together in those groups that are going to form, they are going to fund them. But the challenging part on them is if they are going to fail or if they are not going to use the skills that they have got from this training that we have concluded today well, then they will not be supported. So the training has elapsed today, but we are hoping to have another one in the future. So it has been a success, and we thank Echami Aito for accommodating those women and for accommodating us all.
Wakati huo huo, aidha, sasa baada ya mafunzo hayo kukamilika muda mfupi uliopita, aidha, wenyeji wamejisifia pakubwa zaidi, kwani wamesema wako na lile watakaloweza kujivunia baada ya kupata masomo haya kwa takriban siku 3 mfululizo, ambapo waliweza kufundishwa kupitia kwa shirika la Ichami Eito. Wamesema hayo wakisema kuwa shirika la Ichami Eito linazidi kukumbuka jamii, hususan haswa katika wakongwe kati ya miaka 60 na kusonga mbele. Mwisho wa Dira ya Jamii TV, tupatane kesho.